Kikasi kanipatia mkuu wa mkoa Likile pale 82. Ila mpaka leo
Bwana, nakuuliza aliyekupangisha ni nani? Nijibu ninalokuuliza. Unaogopa nini kumtaja?
mimi sikupangisha mzee, ila alikata kikazi changu kwa mkuu wa mkoa baada ya kumuelezea kwamba kikazi changu nimekatwa, akanipatia namba 82. Kwa kwenye usajili ndo anasumbua. Nishakabidhiwa kazi na mkuu wa mkoa, lakini usajili hataki kunigea kwenye ofisi ya soko pale. Kikazi changu namba 82 mzee. Kwa naomba usajili mimi nipate kikazi changu.
Na unaye hiyo eneo.
Na dokumenti hizi hapa nazo tayari na biashara yangu nimeweka pale.
Na nijibu swali ninalokuuliza.
Ninacho tayari na biashara nimeweka.
Na unafanyizia biashara humo.
Kina biashara tayari ninacho nimeweka pale.
Lakini wamekataa kukusajili.
Naomba usajili mimi mzee wangu.
Nakuuliza, wamekataa kukusajili.
Wamekataa kunisajili.
Nani amekataa kukusajili?
Akiwa mkuu wa soko yuko na jopo lake ile na mkurugenzi Malaika Moyo na mkurugenzi.
Mkuu wa soko yuko wapi? Mkuu wa soko anaitwa nani?
Jina lake sikulifahamu, ni mgeni tangu aje, maana muda mrefu.
Haya.
Akiwa na mkurugenzi anajua kazi wetu.
Sawa. Huyo hapa alitaja jina nani? Ramadhani, si ndio? Ndio ulipangishwa na mtumishi wa halmashauri anaitwa Aika.
Naitwa Aika ndio.
Na ukamlipa 50,000 50,000 kwa miezi 6.
Kwa miezi mitatu.
Kwa miezi 3. Mstahiki meya yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Ile miezi 3 uliyomlipa akurudishie. Alafu kuanzia leo wewe ndio mmiliki halali wa kizimba hiki, na usimlipe tena huyo hela, ulipe halmashauri. Na meya akalisimamia hilo. Haya jamani, asanteni.
Hamjambo wazee.
Hapa nimechemka.